Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Juni 24 ya mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia habari zote ambazo zimeweza kupewa kipaumbele pamoja na kukolezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti siku hii ya leo. Na nikukumbushe wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Lakini pia shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukaweza kubonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele mara baada ya kuweza kujitokeza kwa kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Na moja kwa moja mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Champion, gazeti la Nipashe, pasipo kusahau gazeti la Wamachinga lipo, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Uhuru kweli daima, gazeti la Mwananchi, pasipo kulisahau gazeti la Raia Mwema, gazeti la Nipashe, pasipo kulisahau gazeti la Uhuru ukweli daima. Moja kwa moja tuanze rukuzi siku hii ya leo kwa kuweza kuliangazia gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kunako gazeti hili la Mwanaspoti, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na kunako gazeti hili kuna habari picha hapa ikimuonesha goalkeeper ambaye ukimuona pasipo na shaka unaweza ukatishika, maana kuna mwili safi kabisa, mwili nyumba, na amekwisha kwenda hewani. Na habari hii inasema golini nambari 2, chuma cha Brazil cha tua kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kuhakikisha kwamba anakuwa mrithi wa Beno Kakolanya ambaye amekwisha kupewa mkono wa kwaheri pale kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Simba yanza kunoga, Lipiri atangaza kishindo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kunako kurasa 7 kurasa 6 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika kwa nini Ibenge na Mayele, kwa nini Ibenge na Mayele, kunako kurasa 9 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Robertino atangaza hali hatari hapa kuweza kumfanya makubwa katika msimu unaokuja mwaka 2023-24. Ampigia simu Chama asema ni wakati wa kuweza kuwafurahisha wanachama, mashabiki, lakini pia wapenzi wa timu ya Simba Sport Club. Kunako ukurasa 21, ukurasa 7 na ukurasa 3 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Mbeya Mashujaa kiwake tu, Mbeya Mashujaa wafunguka kiwake tu, ni katika kuelekea mechi ya playoff ambako Mashujaa watakaribishwa na Mbeya City katika mchezo ambao unachezwa leo hii pale katika dimba la Sokoine, huku sababu 7 za Rice kuweza kujiunga na Arsenal. Huku katika transfer zone inaona mastaa kadhaa ambao wanahusishwa na kuweza kujiunga, lakini pia wengine kutoka kwa vilabu vyao huko katika ligi kuu nchini England. Katika kurasa 21 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti kunako na habari hizi kunako gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Champion. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Champion, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji ambaye anahusishwa kuweza kujiunga na kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika, na habari hii inasema tulieni majembe Yanga Sport Club yaanza kupishana airport. Tulieni majembe Yanga Sport Club yaanza kupishana airport. Bosi atamba silaha zote zipo hadharani. Bosi atamba na kuweza kufunguka silaha zote hadharani. Mrithi wa Nabi aachwa kila kitu. Mrithi wa Nabi aachiwa kila kitu. Katika kurasa 7 kurasa 9 wa gazeti la Champion ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Baada ya kutemwa, Mkude atoa tamko zito, Amtaja Mo Dewji ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kutemwa. Jonas Gerard Mkude afunguka, atoa tamko zito Simba, amtaja Mo Dewji katika ukurasa 21 wa gazeti la Champion ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Champion linaandika kiungo fundi kupewa jezi ya Feitoto ndani ya Dar es Salaam Young Africa. Kiungo fundi kupewa jezi ya Feitoto ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Tunajua Feisal Salum Feitoto alikuwa akivaa jezi namba 6, hivyo kuna mchezaji ambaye amekwisha kusajiliwa ambaye ataenda kuvaa jezi namba 6 ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Kuna ukurasa 6 wa gazeti la Champion ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Champion linaandika Simba washtukia ishu ya Chama wamuita Fasta. Simba Sport Club washtukia ishu ya Chama wamuita Fasta. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Champion ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bosi afunguka usajili wa Morrison Azam FC. Bosi afunguka usajili wa Bernard Morrison ndani ya kikosi cha Azam FC. Katika ukurasa 21 wa gazeti la Champion ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Champion, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, namuona hapa Fiston Kalala Mayele, lakini pia yupo Jesus Moloko Yesu wa Kongo, yupo Joyce Lomalisa, waziri wa maji hawa, na hichi ndicho kikosi cha Young Africa. Na habari hii inasema Mayele safi wa Kongo wengine waiwekea ngumu Young Africa. Mayele safi wa Kongo wengine waiwekea ngumu Dar es Salaam Young Africa. Wataka maboresho kwenye mikataba, viongozi wapambana kuweka mambo sawa, huku ukiambiwa Joyce Lomalisa pamoja na Yannick Litombo Bangala akiweza kuaga viongozi pamoja na wachezaji na watu wa karibu kunako kikosi hicho cha Dar es Salaam Young Africa, kitaja kuweza kuhusishwa kujiunga na matajiri wa Chamazi. Nazungumzia Azam FC. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika Mkude azungumzia kwa uchungu akiaga Simba. Mkude azungumza kwa uchungu akiaga ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kunako ukurasa 6 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais azigonganisha Man City na Arsenal. Kunako ukurasa 7 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiliweka kando gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari, kuna habari picha hapa ikimuonesha Pape Ousmane Sakho, lakini yupo Erasto Edward Nyoni na Fiston Kalala Mayele, na habari hii inasema Yanga yapigwa na Dodoma Jiji, Simba draw, Azam yashinda. Yanga yapigwa na Dodoma Jiji, Simba draw, Azam yashinda. Hizi ni mechi za under 20 za mechi za vijana ambao zilichezwa hapo juzi kunako viwanja tofauti tofauti ambako Yanga Afrika iliweza kupigwa goli 1-0 huku Azam FC ikishinda na Simba ikitoa draw na Kagera Sugar. Katika kurasa 7 na kurasa 9 gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Namungo FC yamtambulisha Erasto Edward Nyoni siku moja baada ya kuweza kutemwa na Simba, huku Mayele awashukuru wana Yanga viongozi pamoja na wachezaji. Mayele awashukuru wana Yanga viongozi pamoja na wachezaji. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Machinga. Habari kubwa ambayo imeweza kupewa kipaumbele na kuweza kukolezwa kwa wino mkubwa kunako gazeti hili la Machinga, kuna habari picha hapa ikimuonesha Fiston Kalala Mayele pamoja na Moses Phiri, na habari hii inasema Fiston Mayele mapumzikoni Zanzibar. Fiston Kalala Mayele yupo mapumzikoni Zanzibar. Na habari nyingine inasema beki chipukizi Mathian Chilambo aongeza mkataba Azam FC hadi 2025. Huku Simba Sport Club yaachana na Gadiel Michael Mbaga baada ya miaka 4. Kunako ukurasa 7 gazeti La Wamachinga Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Wamachinga Sport, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo. Kuna habari picha hapa ya mchezaji mahiri, mchezaji mkongwe ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na mzungumzia Jonas Gerard Mkude pamoja na Gadiel Michael Mbaga, na habari hii inasema Mkude kuagwa, Gadiel nje, Mkude kuagwa, Gadiel nje. Katika ukurasa 21 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Habari Leo linaandika Hersi njoni tuipeleke Yanga mbele. Hersi afunguka, njoni tuipeleke Yanga Sport Club mbele. Katika kurasa 7 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Timu ya ufukweni yatamba kushinda, timu ya ufukweni yatamba kushinda, huku Amina awatoa hofu mashabiki wake, Amini awatoa hofu mashabiki wake. Katika ukurasa 7 gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi, kuna habari picha hapa ikimuonesha Mwigulu Nchemba, na habari hii inasema ni lala salama ya kulia au kucheka, ni lala salama ya kulia au kucheka. Wabunge wasema serikali ina changamoto katika bajeti ambayo imeweza kuitoa, wataja mapungufu ya bajeti hiyo, huku wakiweza kusifia baadhi ya sekta na vipengele kunako bajeti hiyo zikiweza kuboreshwa. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, huku shilingi trilioni 44 ndizo ambazo zipo katika bajeti hiyo ya mwaka 2023/24. Katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Neema mpya, bei za bidhaa za ajira zanukia, bei mpya, bei za bidhaa ajira zanukia. Katika ukurasa 21 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika uzembe kamari vyatajwa chanzo, uzembe kamari vyataja chanzo vya wananchi wengi kuweza kuhakikisha kwamba maisha yao yanakuwa duni, lakini pia hayaendelei kutokana na uzembe pamoja na kuweza kucheza kamari. Lakini pia habari nyingine inasema siri Mandojo kuingiza kiasi cha shilingi 100,000 kila siku. Siri ya Mandojo kuweza kuingiza shilingi 100,000 kila siku ndani ya Dar es Salaam. Lakini pia siku 11 kumsaka Simba tishio Iringa katika pori la Tengefu zaanza. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe, kuna habari picha hapa ikimuonesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, na habari hii inasema binti aliyetoweka siku 36 apatikana kwa muuza mkaa. Binti aliyetoweka siku 36 apatikana kwa muuza mkaa. Ni mwanafunzi ambaye Waziri Mkuu aliagiza msako katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika ajali ilivyoua mume na mke, ajali ilivyoua mume na mke. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika mtoto ateketea kwa moto baada ya kufungiwa ndani nyumba 30 za ungua. Mtoto ateketea kwa moto baada ya kufungiwa ndani nyumba 30 za ungua. Katika ukurasa 21 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika safari ya kutisha kuiona Titanic ilivyoangamiza mabilionea baharini. Safari ya kutisha ya kuiona Titanic ilivyoangamiza kuona mabilionea baharini. Wateja sita TGL kuwania tuzo za umahiri uandishi wa habari East Africa Community. Katika ukurasa 21 Wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiliweka kando gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Machinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili la Machinga, kuna habari picha hapa ikimuonesha mwanafunzi ambaye alikwisha kutoweka na aliweza kutolewa taarifa na waziri mkuu, na habari hii inasema aliyepotea amepatikana, aliyepotea amepatikana. Ni mwanafunzi aliyepotea na kuweza kuagizwa na waziri mkuu kuweza kutafutwa. Maagizo ya waziri mkuu Majaliwa yametimia. Mwanafunzi wa kidato cha 5 mkoani Mbeya amepatikana, amtaja Mwalimu Jimmy ndio sababu ya yeye kutoweka. Katika ukurasa 21 wa gazeti la Machinga sauti ya wanyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ufanisi wa DP World kuwashangaza wafanyabiashara. Ufanisi wa DP World kuwashangaza wafanyabiashara. Uwezo mkubwa wa kupokea na kuweza kushusha makontena kwa duaza. Lakini pia wasema sasa ukombozi umekaribia kuwaunga mkono bandari na kuweza kuunga mkono ule mkataba wa DP World pamoja na TP. Kunako ukurasa 7 gazeti la Machinga Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga linaandika RC Chalamila au Mbogo ashtukia upangaji baadhi ya miradi ya maendeleo. Katika ukurasa 7 gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, huku Simbachawene azitaka taasisi za umma kuwa na mikataba hai ya huduma kwa wateja. Katika ukurasa 21 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti la Mwanahabari, kuna habari picha hapa ikimuonesha makamu ikimuonesha waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, na habari hii inasema maagizo ya Majaliwa yazaa matunda ndani ya masaa 24, mwanafunzi aliyepotea Mbeya apatikana, mama mzazi amshukuru Rais Samia kwa kufanikiwa kuweza kumpata mwanae. Katika ukurasa wa 7 gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika polisi Tanzania, Ujerumani na Thailand kubadilishana uzoefu masuala ya kipolisi. Polisi wa Tanzania, Ujerumani pamoja na Thailand kubadilishana uzoefu katika masuala ya kipolisi jamii. Katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Samia agawa boti 40 za uvuvi kwa vikundi mbalimbali Zanzibar, huku Waziri Simbachawene azindua mkataba ya huduma kwa wateja. Wagonjwa wapya 4200 TB wagundulika Pwani. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha spika wa bunge, na habari hii inasema serikali yataja mambo matano kusimamia bajeti. Serikali yataja mambo matano kuweza kusimamia bajeti, huku bunge lasimama mijadala mahindi. Serikali yatoa msimamo. Bunge lasimama mjadala wa mahindi, serikali latoa msimamo. Mikataba 10 yasainiwa kuzalisha ajira 16,355. Mikataba 10 yasainiwa kuzalisha ajira 16,355. Huku habari nyingine katika gazeti hili inasema mwanafunzi aliyepotea apatikana kwa muuza mkaa huko jijini Mbeya. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Habari Leo linaandika mfumo mpya wa ununuzi wa NeST kuanza Julai, lakini pia Korea yatoa shilingi bilioni 2.3 kukabiliana na vifo vya wajawazito. Katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikukumbushe, ikiwa ndo mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza neno subscribe. Lakini pia shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa mpaka kufikia hapa. Mimi sina la ziada.
Ziada. Kwa lugha rahisi naweza nikasema huu ndo tamati au ndo mwisho wa udukuzi wa kurasa za magazeti kutokea hapa nyumbani Tanzania siku hii ya leo ya Juni 24 mwaka 2023. Nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwa heri.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.